Kwa majina naitwa Gaudensia Meshaki, naishi maeneo ya Balili Nyamakokoto, mtaa wa Burumatari. Mimi ndio mama yake na Suzana Meshaki ambaye alikuwa ni mwanafunzi. Huyu mtoto ambaye anaitwa Suzi alibainika kuwa na mimba. Nikawa nimeitwa shuleni. Baada ya kufika shuleni nikaambiwa kwa mtoto wako amebainika katika watoto wote tulienda kupima, ilikuwa process ya kupima mimba wanafunzi, amebainika mwanao ndio ana mimba. Ndipo mambo yakaendelea na upelelezi, ndivyo kupatikana watu wawili, mmoja wao ni baba yake mtu wa kwanza na mwingine anaitwa Msukuma, anajulikana hivyo pale gengeni. Sasa basi, naomba mnisaidie, sina lingine la kuweza kusema zaidi kwa hili, naomba mnisaidie kwa kweli, serikali kama serikali, sina jinsi, maana yamenitokea, sina cha kufanya. Naona hii tabia imekuwa endelevu kwa sababu mara ya kwanza ni mtoto wangu wa kwanza ambaye anaitwa Nyabusa Meshaki, hilo niliwakuta kabisa direct, na kabla ya kumkutiliza ilikuwa kwamba yule mtoto sasa mwenyewe alibakwa na tuliweza kufika hapa kituoni. Mimi nilipotoka hospitali nikafika, baba mtu kaniambia mtoto wako amebakwa, alikuwa ameenda maji amebakwa. Nikachukulia kwamba ni kweli amebakwa, sikuweza kumtilia shaka yoyote. Nikachukua mtoto tukaja paka hapa kituoni tukapewa F3, tukaenda DJ akatibiwa akashonwa. Mimi pote hapo nikajua kwamba mtoto kabakwa na mwingine, lakini baada ya siku kadha wa kadha yule mtoto tayari tena akawa nimewakutiliza, wako kitandani. Baba mtu ambaye ni mume wangu akawa ana kile kitete, alitaka kunyanyuka lakini akabaki kiwiko amesimika, na mtoto akajifunika kifudifudi. Nikamwambia nini kimekupungua, na mbona wanawake ni wengi? Akasema mke wangu nisamee. Basi nikaachana na swala hilo. Kama unavyojua sisi tunaweza kwenda kusali tuwaga tunaweza kufarijiwa hata na Roho Mtakatifu. Na haikukomea hapo pia, kumbe ikawa endelevu. Nikavumilia kwenye ndoa, kama unavyojua uvumilivu kwenye ndoa. Ndo sasa tena huyu Suzi naye akawa tena ni mtu wake. Mimi kumbe na wake wenzangu nafikiri wanangu. Na hakukomea kwa Suzi, alivyoona Suzi ni mjamzito sasa akaingia tena kwa Debora, naye mtoto naye amekiri vile vile.
Ambaye ana miaka.
Suzi ana miaka 13, Debora ndio ana miaka 10 hivyo. Kwa hiyo serikali naombeni mnisaidie, nimevumilia vya kutosha.
Katika familia hii baba mzazi wa watoto amekuwa akiwabaka watoto wake wa kuzaa watatu, na mmoja wa nne aliweza kukataa na akamsukumiza na kumuumiza. Kinachosikitisha katika tukio hili, ameanza kumbaka binti yake wa pili akiwa darasa la tatu. Binti huyu ameenda mpaka ameolewa na bado anambaka. Akaja ajaribu kumbaka binti wa tatu akataa, lakini cha kusikitisha ni huyu binti wa miaka 13 wa darasa la tano wa shule ya msingi Barili, ambaye amekuwa akifanya naye ngono mara kwa mara na kwa hatimaye kumpa huyu binti ana ujauzito. Binti mwingine ni wa darasa la 4 ambaye ana miaka 10. Huyu binti anasema baba yake amembaka mara mbili na alikuwa akimbakia kwenye kochi. Huyu wa darasa la 5 anasema kule nyuma ya nyumba ametengeneza sehemu ambayo, lakini mama mzazi anasema amemkamata zaidi ya mara 6 akiwabaka hawa watoto mle ndani. Anasema kilichokuwa kinamuia ugumu ni kuona kwamba hii itakuwa ni aibu kwa jamii au ndugu watamwonaje. Lakini kitendo cha kwanza cha kumbaka yule mtoto wa darasa la 3, binti yake wa pili, Alimuumiza na alileta tukio hilo polisi, lakini akaficha ukweli. Kwa hiyo unaweza ukaona tabia ya wanajamii akiwemo huyu mama kunyamazia ukatili kwa kusema kwamba wanaficha aibu. Angalia inavyokuwa na madhara makubwa.
Kuna baadhi ya watu kwenye jamii haya mambo wanayakubali. Sasa hili nalo limetokea hapa Balili, Suzi Meshaki pamoja na Debora Meshaki, na wao wanafanyiwa vitendo hivi hivi na baba yao. Kibaya zaidi, mama yao amemwelekeza binti aliye mjamzito ambaye ni Suzi amtaje mtu mwingine. Kwa njia moja au nyingine, huyu mama ameshiriki kwenye kufanya ukatili wa watoto wake. Hatua kali zitachukuliwa. Lazima sisi kama serikali tuchukue hatua. Lakini nitoe wito tu kwa viongozi wa ngazi mbalimbali wilayani Bunda, tuwahurumieni watoto, tusiwatendee ukatili, tusiwatendee mambo ya ajabu ajabu. Watoto sio watu wa kujifunzia mambo mbalimbali. Ukitaka ufanye ukatili, ukitaka kuchoma moto unaenda kwa mtoto, ukitaka kupiga uende kwa mtoto, ukitaka kutia mimba uone wewe risasi zako zinakuendaje unaenda kwa mtoto, ukitaka ufanye, yani mambo yote mnaanza kufanyia kwa watoto, inakuwa sio vizuri. Mambo gani haya mnayafanya wanajamii wengine? Mimi niendelee kutoa wito kwa sababu tumeshawabaini, na ili mradi nipo Bunda lazima kitaeleweka.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.